Shika mfuko wako uende. Sitaki maneno maneno, nishakwambia mara nyingi.
Sasa dada, mimi naenda wapi?
Sitaki maneno maneno, chukua mfuko wako na uondoke.
Dada nisamehe.
Ah ah, tena uondoke.
Naenda wapi mimi? Juma mwenyewe alinifungia mlango, dada mwenyewe kanifukuza, sina mwelekeo.
Nzuri sana na ndio maana mara nyingi natamani angalau tumsabu hivi. Vizuri eh? Haya, asante. Haya. Mwanangu.
Aisee, nimependa sana mazingira.
Unaonaje mke wangu?
Papo vizuri sana.
Pamekaa vizuri eh?
Sana na enjoy sana.
Na napapenda sana.
Pametulia sana, nimepapenda.
Ya, pametulia na natamani sana siku moja na mtoto wetu akija tunamleta hapa tuna enjoy.
Nitafurahi tena sana.
Eh. Wako vizuri sana. Na kitu kingine ambacho hujakijua, humu wote wanavua samaki.
Kwa kweli, samaki hizi hizi.
Yeah. Hizi zina ile juzi tunakula samaki zile za juzi, zile nazo nilichukua huku. Ni huku na wavuvi huku wako very simple, yani unaongea nao vizuri, wanakupa kitu kizuri kabisa kabisa.
Wanabeba chakula au inakuwaje?
Baadhi wengine wanabeba, lakini wengine wakishakula ile jioni, kama sasa hivi wameshakula, wanavyoenda hivi hadi kesho.
Eh? Wana moyo.
Yani wako vizuri sana. Ila nipate kinywaji mara moja hapo, ila makoo yanakauka sasa haya.
Ni kweli kabisa, nenda kwani.
Aisee.
Bali dada.
Safi, habari.
Nzuri.
Mbona leo upo hivyo?
Hamna dadangu. Kaka shemeji yupo?
Yupo ndani, alikuwa amepumzika.
Okay, sawa basi, ngoja nimwangalie.
Ah, sawa.
Sawa.
Ah. Vipi tena, mbona na vifungashio? Imekuwaje?
Dada kanifukuza.
Kwani kakufukuza una shida gani? Mbona yani kakufukuza tu kiajabu ajabu, kiangalia jinsi ulivyo. Kwa hiyo kisa ilikuwa ni nini?
Hamna Juma, kanifukuza tu, akasema hataki kuniona tena.
Sasa kwa hiyo hapa tena umekuja kufanya nini? Sasa kufukuza hapo utoke.
Sina kwa kwenda Juma, ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo sasa umeona hapa ndio sehemu nzuri ya wewe kuja na kuishi, si ndio hivyo?
Hapana Juma, sina kwa kwenda, ndio maana nimekuja kwako nisaidie.
Mimi kwa sababu tu hela ambayo nimekuahidi basi.
Mm.
Haya ni nawe kupenda hela.
Sasa sina shida nayo kipenzi.
Kushinda. Okay. Sasa sikia bwana. Mimi nimepungukiwa hela ambayo nilikuwa nahitaji wewe kwa sasa hivi sina, kwa sababu mambo kidogo yamekuwa mengi. Kwa hiyo shika hii hapa, nadhani itakupunguzia baadhi ya matatizo. Alafu najua tunafanya.
Kipenzi na wewe.
Sasa mimi nakwambia.
Mimi natosha nini?
Hali ni ngumu sasa hivi. Kama unavyojua, sasa hivi kutafuta hela kugumu bara. Kwa hiyo chukua hela hizi tukatumia.
Haya, asante kipenzi.
Haina shida. Sasa nzuri wewe. Poa basi.
Najua baadaye mimi naenda kwenye mishemishe zangu, najua baadaye.
Haya kipenzi, nakupenda.
Ah, poa.
Haya.
Mwanangu hela tu. Hela
Kidogo asija kanyeka sana. Hiyo nimekata mtoto. Sio shida mtoto anavuka vuka. Ila sio kesi nimsikilizia hapo au atazima. Ah.
Ah, bibi wangu huyo.
Wa vipi mamtu?
Fresh.
Baridi?
Kwa kinyonge?
Ah, nimechoka sana mimi.
Ah, sio hivyo bana.
Ila sio kesi, karibu. Wewe hapo tu masaa 10 mimi nakaa hapa nacholeka, kila mmoja anopita vipi, ukaa wezi.
Si nimefika lakini kipenzi.
Sawa, vipi? Ah, ila wewe bwana ila sio kesi. Sasa sikia. Unaona simu zilikuwa zinaita sana kwako bwana.
Mhm.
Mazingira yangu niliokuelekeza.
Aisee. Kumbe tatizo ndio hilo tu.
Kwanza mimi nitadeka kwa nani zaidi kwako?
Japo leo nimempata lakini sio nyingi, ni kidogo.
Si ndio?
Utalizika nayo hivyo hivyo.
Ah, hiyo inatosha tu. Mimi hata kama sijaiona, si unajua. Mradi tu mimi ni save mazingira fulani yakae poa.
Unapenda kudeka wewe?
Oya. Kwanza wako mtaani wenyewe.
Mm.
Kila ninapopita.
Mm.
Oya.
Hizi hapa. Sijui zitakutosha.
Wadudu fresh wadudu. Si unajua. Mimi nikaendelea kuwaka.
Mm.
Mimi bila kuwaka mwenyewe huwezi kunifagilia, si unaelewa?
Ndio maana nakupenda, ndio maana nakupa.
Maisha ya ukweli hayo ujue nakuelekeza.
Acha kudeka basi.
Mtu wewe. Kwako mimi lazima niendelee kudeka. Yaani kudeka kwangu kwako ndio furaha yangu mimi ujue.
Mm.
Sana.
Sasa mimi naona naomba niende kwa sababu mazingira.
Shaanza sasa mambo yako.
Hapana, sikuache mazingira vizuri nyumbani.
Mapema mapema. Hapa nimekaa sana, wewe umekaa kidakika kidogo nataka kurudi.
Jamani, sio hivyo basi.
Ila saa nikupeleke au unatoka mwenyewe?
Ngoja tu niende mwenyewe.
Basi kula moja. Unyama. Na wewe pia hiyo.
Mimi na wivu vile vile.
Au si?
Eh.
Unyama.
Okay, basi poa.
Fresh. Mamtu wewe.
Wewe tena.
Ah, mtoto wewe.
Haya, poa. Bye.
Sana bwana. Baba baki. Wa hizi ndo kodi bwana. Kodi yani wewe mtoto kwanza mimi sina hata ndoto za kumwacha. Walai kabisa.
Yaani kwanza umetoka town. Ah, mwanangu mademu anakuandalia ni kinoma.
Nasema ushia wewe uishiwi maneno mwana.
Ah, unapiga sana mwanangu. Yaani hadi sisi ndio yani inaonekana kwa wanaume.
Uishiwi maneno.
Yaani watu umewateka wewe.
Au sio?
Ah, mwanangu kuja na nyota kali sana.
Au sio?
Ah, kwa hivi mwanangu.
Au sio?
Eh, yaani wewe jinsi ulivyo. Yaani umewateka sana wa mademu mwanangu. Sio kwa nini yani? Yaani ah.
Ah.
Uwezani mademu akupenda kuvaa. Kwanza mwanangu utafanana na mimi nilivyovaa mwanangu.
Sasa mwanangu wewe kodi gani mwanangu?
Ah, kubabake. Wao sema kwanza wewe mshikaji. Hapo mwanangu anazidi kuvaa kweli mshikaji.
Wewe mwanangu ndo hana lolote kweli mwanangu.
Yaani hapo mnanichanganya unajua. Yaani kilicho hapo hapo kilichopo nazungumzia wewe kutwende hapo zidi ya hapo kijijini wanawake wanakushobokea yani. Ila mwanangu bora tu ukatuambia ukweli. Yaani nimesema kodi, ah, kodi unatuongopea mwanangu. Kuna vitu labda unavitumia si hatuelewi.
Mwanangu mdadisi sana mwanangu.
Ah, mtu sasa hivi uende vya eti kodi hamna. Kuna
Yes.
Oya nyinyi sikilizeni.
vitu labda unatumia.
Nyinyi naona mnaongeongea sana kuhusu mambo ya wanawake si nini. Sasa sikilizeni. Kiboko yenu yule shemeji yenu yule pale. Huyu ndo piskali ambaye na mnabishana bishana tu hapo, yani mambo fulani ambayo hayaeleweki. Huyu ndo uhakika.
Ah, kwa hapo kaka umepata.
Ah, unamuona mwanangu aise.
Huyu ndo yani kila kitu mwana.
Hapo tu umepata.
Amsho.
Sio chombo kabisa mwanangu.
Yaani chupa imesimama yani.
Wa sio poa kabisa wala.
Kisa. Oh. Pia huyu ana kitu huyu.
Hapo tumuelewe mshikaji.
Wewe kujitapa kote kule kitu yako unaona? Wewe mwanangu una vitu unatumia wewe.
Sisi yake wapi wewe kamkubwa?
Ah, sio kweli.
Wewe sikia nikupangilie kitu. Umeona mazingira kama haya hivi hapa.
Yaani sasa bado huyu jamaa amefika hapa ameambia huyu ni kitu yake.
Sio jamaa, wewe angalia makodi kodi sasa wewe kamkubwa kama yule pale anaweza toka na mtoto kama huyu.
Poa, kitu kile mwanangu ondoka mshikaji.
Sasa kitu gani unamfanya yule jamaa?
Yaani kwa mfumo huu urafiki utaisha kabisa mwanangu. Wewe unajichenga mwanangu, sio maisha gani haya mwanangu?
Oh, wewe mchizi mnanikataa.
Ah, achana mimi mwanangu, achana mimi mwanangu.
Hapo sikiliza wewe, nami nakugaga kodi zangu ujue unatupia mjini hapo unanikataa. Sio swala babu, sio swala. Eh, baridi. Sio swala bwana. Eh, freshi. Kwa wewe baby. Achana nao hawajatoka shamba wale. Njoo tukae hapa tupige story.
Swali kipenzi changu.
Anasemaje?
Naona noma.
Vipi lakini?
Safi.
Ah, naona umetuibishia ile kijiwe ile ghafla. Umeona kama mzozo utakutokea. Basi fresh, ila mimi sijapenda na nini.
Kweli.
Sasa kama hivi hapo mchizi wangu ile nipo naye kijiwe afu ile ghafla hii hapa hii. Basi kama ndio hivyo nini? Poa. Vipi lakini maskani?
Fresh.
Unyama. Ududu. Nakupendaga sana.
Basi
Eh, fresh tunaweza kuruka tu.
maana mazingira hapo sio rafiki.
Ah, sema nini?
Vipi sasa?
Ah, fresh mama.
Mishi.
Ah, kama kawa.
Naona mnapata moja mbili tatu hapa.
Kama hivi karibu.
Yani yote huko. Unajua sometimes wanawake sana yani wanasumbua sana.
Ndio.
Yaani kuna mwanamke mmoja ambaye nilikuwa nimeishi naye toka muda mrefu sana, niko naye lakini alichonifanyia leo siamini kabisa.
Changamoto zinazokusumbua ni nini mdogo wangu?
Yule mwanamke kanifanyia kitu cha unyama sana, afu mbele ya rafiki yangu. Yaani anamkumbatia rafiki yangu afu mimi nipo, afu anajua kabisa huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo yani hiyo imeniuma sana, ndio maana nimekuja kupata hapa.
Atupunguze mawazo, lakini hao wapo. Majukumu, nasikitika sana. Mdogo wangu tulia, mdogo wangu tulia, tutafute hela.
Hayo ndo maisha yenyewe sasa hivi.
Tafuta hela mdogo wangu, mapenzi yapo.